Kwingineko, mtazamaji, mamlaka ya kudhibiti ubora wa vyakula vya kilimo nchini AFA imenyoshewa kidole cha lawama kufuatia ongezeko la visa vya wizi wa miwa katika kaunti ya Busia ambao unasababisha sekta ya sukari kuyumbayumba, mbali na hasara kwa viwanda vya sukari vinavyokuza miwa yao. Robert Malala anaelezea.
Licha ya washikadau kuweka mikakati ya kudhibiti suala la wizi wa miwa kaunti ya Busia ili kuboresha sekta ya sukari, visa hivyo vinazidi kuongezeka katika kaunti hii, huku kiwanda cha miwa cha sukari cha West Kenya Olepito kikiathirika zaidi. Hapa ni katika kijiji cha Ochude na ubunge la Teso Kusini, ambapo mkulima Kennedy Otagete ambaye aliandikisha kandarasi na kiwanda cha West Kenya Olepito amekumbana na hasara baada ya zaidi ya eka 8 za miwa yake kukatwa bila yeye kujua, huku ikidaiwa kwa miwa hiyo ilisombwa na kampuni ya sukari ya Mumias.
Nimepata shamba yangu imekatwa, miwa imebebwa na kampuni na tinga, ambapo nimekuja kuulizia majirani wa hapa, wananiambia tinga ya Mumias. Sasa nimeshindwa kujua, na hii miwa nilikuwa nimecontract na Olepito West Kenya. Shamba niko na madeni mbolea karibu mfuko 10. Sasa nitalipa aje? Sasa wizi wa miwa hapa itatupeleka wapi? Ikiwa watu wataki kulima miwa na mimi wakulima wanalima miwa yao na inaibiwa usiku na kampuni zingine hizi. Sasa ikiwa hawana miwa, serikali mbona iliwapea ruhusa ya kushaga kufungua factories na hawana miwa?
Kulingana na Paul Migingo ambaye ni jirani yake, anadai kuwa alishuhudia shughuli ya miwa hiyo kukatwa na kusombwa na kiwanda cha Mumias, huku akidhani kuwa mwenyewe alikuwa na ufahamu.
Sisi tuliona tinga ikiingia hapa, tinga kama ya Mumias, kabeba miwa wakaenda. Nilifikiria jirani ndiye ametuma watu kufanya nini, kukata miwa, kumbe ni waisi. Kidogo ndio mimi nikampigia simu, shamba yako imevamiwa, wanakata miwa, wewe ndio umetumana? Ati hapana.
Hali sawia na hiyo inashuhudiwa katika kijiji cha Masa ambapo zaidi ya ekari 5 ya miwa ambayo iliandikishwa mkataba na kampuni ya sukari ya West Kenya imekatwa ikiwa na umri wa miezi 9 na kusombwa na kiwanda cha Mumias, hali ambayo inazidi kuzua hofu katika usimamizi wa Olepito. Kulingana na afisa ya kilimo katika kiwanda cha West Kenya Olepito Titus Ondigo, miwa ya mkulima huyo imekatwa ikiwa na umri wa miezi 9, kinyume na sheria kudhibiti miwa ili kukatwa ni miezi 16 na zaidi, hali ambayo huenda ikayumbisha sekta ya sukari nchini.
Kwa sasa tunashuhudia shamba ambalo Olepito ili develop, shamba ambalo tunafahamu kwamba ni miezi 9 kufikia sasa. Tunaona hii ni contract ambayo tumeandikisha na mkulima Innocent Iluku. Tulikubaliana kwamba kampuni yoyote isiingie kukata miwa ambayo iko contracted ama ambayo ina mkataba na kampuni nyingine. Lakini hayo hayajazingatiwa na kampuni ya Mumias kama vile mnavyoona sasa. Kampuni hii inakata miwa ambayo ni changa kabisa, miwa ambayo ni miezi 9. Hii kufunga itatokea kwa sababu hata tunavyoongea sasa, miwa ambayo tunafaa kuwa tunakata miezi 16 haipo tena kwa sababu ya matukio kama haya.
Wanaelekeza kidole cha lawama kwa mamlaka ya AFA kwa kushindwa kuwajibika na kupeana uhuru kwa viwanda vingine kukiuka sheria kudhibiti kilimo cha miwa.
AFA ndio kampuni ingine imefeli wakulima sana because haina msimamo. AFA wenyewe mkienda kwa mkutano sasa tunashindwa. Sasa kazi ya AFA hapo inasaidia mkulima wapi? Ikiwa AFA ndio serikali na inawacha uwizi wa miwa inaendelea hivi.
Days when I have heard about AFA, I don't know what it is. What is it in full? What is that thing you are telling me? Yeah, they should in fact induct farmers.
Hatuelewi, kuna uwezekano kwamba kuna mtu juu ya AFA ambaye ana control sugar industry because hizi cases tumereport kwa AFA na it appears Mumias is under protection.
Hata hivyo, afisa anayesimamia shughuli za kilimo katika kampuni ya miwa Mumias George Sagala hakutaka kuzungumzia swala hilo, huku mkurugenzi wa AFA Jude Chesire akisema kuwa ni kinyume cha sheria kwa mkulima au kiwanda kukata miwa chini ya umri wa miezi 16 au ile ambayo mkulima ameandikisha kandarasi na kiwanda kingine. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya
Naam, asante sana Robert Malala kwa taarifa hiyo. Mtazamaji.